Leo Mungu amekusudia kuponya watu katika siku ya pili ya kongamano la uponyaji. Kuna kitu Mungu amekusudia, na somo hili tutaenda kwa kifupi sana ili Mungu aweze kwenda kutawala na uponyaji wake. Tanifungulia kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari wa kwanza na ule wa 10. Ninaomba tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaum. Mstari wa 2. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Ndio, ndio. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amempenda sana.
Mstari wa 3.
Ndio.
Aliposikia habari za Yesu,
Aliposikia habari za Yesu,
alituma wazee wa Wayahudi kwake
alituma wazee wa Wayahudi kwake
kumwomba aje amponye mtumwa wake.
kumwomba aje amponye mtumwa wake.
Mstari wa 4.
Ndio.
Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili.
Nao walipofika kwa Yesu, ndio, amestahili huyu mtendee neno hili.
Mstari wa 5.
Ndio, ndio,
Maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
ehe, ndio, ehe,
Mstari wa 6. Basi Yesu akaenda pamoja nao.
ndio,
Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake, akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
ehe, ndio, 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 usinisumbue, sistahili wewe uingie chini ya dari yangu.
Mstari wa 7.
Ndio.
Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako,
Nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako.
lakini sema neno tu, na mtumwa wangu atapona.
Ndio. Sema neno tu, na mtumwa wangu atapona.
Mstari wa 8.
Ndio.
Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka,
Kwa maana mimi nami ni mtu ambaye nimewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu.
mwenye askari chini yangu. Nilikuambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya.
Ndio. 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 Huja. Ndio.
Mstari wa 9.
Ndio.
Yesu aliposikia hayo alistaajabia,
Yesu aliposikia hayo akastaajabia, akashangaa. Ndio.
akaugeukia mkutano uliokuwa ukimfuata,
Akaugeukia ule mkutano uliokuwa unamfuata, akasema, nawaambia,
akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii.
Mstari wa 10 na wa mwisho.
Ndio.
Na wale waliotumwa waliripoti nyumbani.
Ndio.
Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima.
Ndio. Waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima.
Amen.
Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Hiyo mikono haiwezi kukubalika mbele za Bwana. Ongeza tena mikono yako kwa Yesu Kristo aliye hai. Yesu alibariki neno lake. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpaka kufikia uponyaji huko kuna misingi yake andiko. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaona hapa Yesu anatuma, anamponya mtu aliyekuwa nyumbani kwa mtu mmoja aliyekuwa na imani naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Alimfuata kwa imani na akajua nimemfuata Yesu kwa imani, kuna mtumwa wangu nyumbani atapona. Bwana Yesu atusaidie sana. Akasema, akaugeukia makutano akasema, sijawahi kuona mtu mwenye imani ya namna hii. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona watu wa Mungu, imani ni nguvu kubwa ya kiroho inayohusiana na imani ya Yesu Kristo, ya Mungu aliye hai. Ina uwezo wa kuponya chochote ambacho hapa hata ambacho kiko mbali na wewe, ambacho unaweza ikawa umekiwakilisha kwa imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuna kila sababu za kutafuta uso wa Mungu katika shida zetu, katika roho yako ya ukweli mbele za Mungu. Na kila inapoitwa leo, huwa unapandisha kiwango cha imani Katika maisha yako ya kiroho kupitia Mungu aliye hai. Ukisoma kwenye haya maandiko kitabu cha Luka hii sura ya 7 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10, unaona Yesu akimponya mtumwa wa akida ambaye alikuwa anaumwa, na aina ya ugonjwa aliokuwa nao ilikuwa ni ugonjwa wa mauti. Na ili nikusaidie jioni ya leo uweze kuelewa, ukisikia ugonjwa wa mauti inatakiwa uelewe ni ugonjwa ambao unaenda kuua. Bwana yake atusaidie sana. Maana yake ni ugonjwa unaomfanya mtu ateseke mpaka kufa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Ugonjwa wa mauti unamfanya mtu ateseke mpaka kufa. Ni aina ya ugonjwa usiokuwa na tiba. Haina tiba ugonjwa wa namna hiyo. Unamwanza mpaka anakufa, ni mtu wa kuteseka. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu alimponya yule mtumwa wa akida na akawa mzima, ambayo inamaanisha ya kwamba kifungo cha ugonjwa aliyokuwa nao kilivunjika na akawa huru. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Lakini msingi mkubwa ulikuwa ni imani kubwa ya yule akida aliyokuwa nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa. Kwa kuwa mtumwa wake alikuwa na ugonjwa ambao ni wa mauti, ambao ni wa kufa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakikisha unapoenda mbele za Mungu una kiwango kikubwa cha imani ili uweze kutengua mauti itokanayo na magonjwa ya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo kifungo cha ugonjwa kilikuwa nacho kilivunjika na akawa huru. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Msema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu, kila kifungo cha ugonjwa kwenye maisha yangu leo kivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo kivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Sema leo kivunjike kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema e Bwana Yesu, mgonjwa yeyote niliyomwakilisha hapa leo akiwa kule nyumbani, leo nabeba kiwango cha imani kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa wa mgonjwa aliyoko ndani ya nyumba yangu, iwe ni mama yangu, iwe ni baba yangu, iwe ni dada yangu, iwe ni ndugu yangu, iwe ni rafiki yangu, iwe ni watu wangu wa karibu, kuanzia leo kwa jina la Yesu, huo ugonjwa na hicho kifungo cha ugonjwa kivunjike leo kwa jina la Yesu. Sema kila kifungo cha ugonjwa leo kivunjike kwa jina la Yesu aliye hai. Sema kifungo cha ugonjwa leo kivunjike, leo kivunjike, leo kivunjike kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema vunjika ugonjwa kwa jina la Yesu aliye hai. Leo kuna familia zitaponywa hapa. Ndio. Ndio. Leo uwe na kiwango kikubwa cha imani. Katika kongamano hili la uponyaji, leo ni siku ya pili. Mungu anaenda kusambaratisha magonjwa yote kwenye maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Swali la kujiuliza, nini maana ya kifungo cha magonjwa? Bwana Yesu atusaidie sana. Nini maana ya kifungo cha magonjwa? Nini maana ya kifungo cha magonjwa? Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, leo hii kila kifungo cha magonjwa kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, kwenye maisha yangu binafsi, leo hicho kifungo kinavunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema leo kinavunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema ewe kifungo cha magonjwa kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, leo kinavunjika, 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 kinavunjika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe kifungo cha magonjwa, vunjika leo, vunjika sasa kwa damu ya Yesu. Amen. Leo upone kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu atasaidia watu leo. Ukisikia kifungo cha magonjwa, ni nguvu ya kiroho inayosababisha ugonjwa usikuachie katika maisha yako. Ni nguvu ya kiroho inayosababisha magonjwa yasikuache katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Ile nguvu ya kiroho ya giza inapoingia inamfanya mtu ateseke kwa muda mrefu bila kupona. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema roho yoyote ya giza iliyoingiza magonjwa kwenye maisha yangu ikanitesa kwa muda mrefu bila kupona, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo hicho kifungo kinaniachia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo tunatangaza uponyaji ndani yako. Sawa si sawa sawa? Ndio, kuna watu wameumwa muda mrefu hawaponi. Kuna watu wametumia kila aina ya dawa hawaponi. Kuna watu wametafuta kila aina ya uponyaji hawaponi. Ni aina ya kifungo cha magonjwa kinachoenda kusababisha mauti. Kila ugonjwa huo unapona. Haya ni mafungo ya kiroho, kifungo cha kiroho ambacho kinakuandama na lengo lake ni kuleta mauti. Bwana Yesu asaidie sana. Hichi kifungo cha magonjwa cha muda mrefu bila kupona haizuii mtu kunywa dawa, ila inamzuia mtu kupona. Bwana Yesu atusaidie. Hospitali utaenda na dawa utakunywa, lakini hutapona. Haizuii mtu kutafuta msaada, ila inamzuia mtu kupona. Bwana Yesu atusaidie. Hii roho ya giza ya kifungo cha magonjwa haitakuzuia kutafuta msaada. Utatafuta msaada ila hautapona. Hicho ni kifungo cha magonjwa na kazi yake ni kumfanya mtu awe mfungwa wa ugonjwa fulani. Bwana Yesu asaidie. Wengine anaweza kawa ni mfungwa wa ugonjwa wa kifua, mwingine ni mfungwa wa ugonjwa wa ngozi, wengine ni UTI, wengine ni homa zisizoisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo upo kifungoni katika aina fulani ya ugonjwa, aidha ni pressure, aidha ni kisukari. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Aidha ni ugonjwa usioeleweka, upo kwenye hicho kifungo. Bwana Yesu atusaidie sana. Neno la Mungu linasema Yesu alikuja kufungua waliofungwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema wewe ugonjwa ulioko ndani yangu, sema wewe ugonjwa uliotawala ndani yangu kwa muda mrefu, naongea na wewe. Yesu alikuja duniani kufungua kifungo cha ugonjwa kwenye maisha yangu kwa damu ya Yesu. Leo nafunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema wewe kifungo cha ugonjwa ndani ya familia yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya nyumba yangu, leo toka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Leo kuna ugonjwa utatoka kwenye maisha ya watu na wale watu wataanza kufanikiwa. Leo kuna ugonjwa utatoka katika familia yako na kipato kitaanza kuonekana. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo kuna ugonjwa utatoka katika mwili wako na nuru yako itaanza kuangaza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema aina na amina na utabarikiwa. Hii ni aina ya roho ambayo ukiona hauponi, dalili ya kwanza inaanza kukufilisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Dalili ya pili inakupa roho ya kukataliwa. Kila aliyekuwa anakusaidia na kuchoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na dalili ya mwisho ni mauti. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna watu katika familia zao kuna ugonjwa unaingia wa kishetani na wanakataliwa na kila watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wanatengwa na kila watu, ili mradi tu wakose msaada, na waweze kupata shida. Bwana Yesu atusaidie sana. Pamoja na kuwatangazia uhuru wao kwa leo, kama kuna kifungo cha magonjwa kwenye nyumba ya mtu, leo Yesu anaenda kukuweka huru. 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 Kawe huru kwenye matatizo ya afya. Kawe huru kwenye matatizo ya afya kwa jina la Yesu aliye hai. Kama kuna ugonjwa ambao umekutesa kwa muda mrefu, umetafuta msaada wa kupona bila mafanikio, Yesu yupo na anaenda kukuponya leo, na anaenda kukupa uzima siku ya leo. Natamka uzima kwenye mwili wako, natamka uzima kwenye kichwa chako, natamka uzima kwenye miguu yako, natamka uzima kwenye tumbo lako, natamka uzima kwenye moyo wako, natamka uzima kwenye kiuno chako, natamka uzima kwenye figo yako, natamka uzima kwenye presha yako, natamka uzima kwenye kizazi chako kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Leo Mungu aponye magonjwa ya tumbo hapa. Mungu asaidie watu wake. Mungu asaidie watu wake. Nisomee kile kitabu cha Yeremia, ile sura ya 30 mstari ule wa 17. Tunahitaji Mungu akuhudumie vizuri leo.
Nasoma kitabu cha nabii Yeremia sura ya 30 na mstari wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Ole, maana siku ile ni kuu, hata hapana inayofanana nayo.
Ole, Ndio.
Maana ni wakati wa taabu yake Yakobo,
Wakati wa tabu yake Yakobo,
lakini ataokolewa nayo.
Lakini pamoja na hiyo tabu ya Yakobo upo msaada wa kumwokoa.
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Lakini ataokolewa nayo. Ehe. Endelea.
Mstari wa 8.
Ndio.
Na itakuwa katika siku ile,
Na itakuwa katika siku ile, asema Bwana wa majeshi,
asema Bwana wa majeshi, nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako,
nitaivunja nira yake itoke shingoni mwako,
nami nitavipasua vifungo vyako,
nami nitakupasua vifungo vyako,
wala wageni hawatakutumikisha tena.
Ndio.
Mstari wa 9.
Ndio.
Bali watamtumikia Bwana Mungu wao, na Daudi mfalme wao, nitakayemwinua kwa ajili yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 10.
Ndio.
Kwa sababu hiyo usiogope, ee Yakobo mtumishi wangu, asema Bwana, wala usifadhaike, ee Israeli, kwa maana tazama, nitakuokoa toka mbali,
Ehe. Ndio. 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 Tazama, nitakuokoa toka mbali,
na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao,
na wazao wako toka nchi ya uhamisho wao.
Na Yakobo atarudi, naye atatulia na kustarehe, wala hapana mtu atakayemtia hofu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 11.
Ndio.
Mama mimi ni pamoja nawe,
Mimi nitakuwa pamoja nawe, anasema Bwana, nikuokoe,
asema Bwana, nikuokoe, maana nitawakomesha kabisa mataifa yote
nitawakomesha kabisa mataifa wote huko nilikokutawanya,
huko nilikokutawanya, bali sitakukomesha wewe kabisa,
sitakukomesha wewe kabisa,
lakini nitakurudi kwa hukumu, wala sitakuacha bila adhabu.
nitakurudi kwa hukumu, Ndio.
Mstari wa 12.
Ndio.
Maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyekani, na jeraha yako ni kubwa.
Bwana anasema hivi, ndio, Na jeraha yako ni kubwa.
Mstari wa 13.
Ndio.
Hapana mtu wa kukutetea,
Hakuna mtu wa kukutetea.
kwa jeraha yako huna dawa ziponyazo.
Kwa jeraha lako hakuna dawa zinazoponya. Sema kwa jeraha yangu hakuna dawa zinazoponya.
Kwa jeraha yangu hakuna dawa zinazoponya.
Ehe, endelea.
Mstari wa 14.
Ndio.
Wote wakupendao wamekusahau,
Wote wanaokupenda wamekusahau kutokana na hilo jeraha ulilokuwa nalo.
hawakutafuti, Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui.
Hawakutafuti. Ndio.
Kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mstari wa 15.
Ndio.
Mbona unalilia maumivu yako?
Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Sema e Bwana Yesu.
E Bwana Yesu.
Ninaomba rehema. Ninaomba toba.
Naomba toba.
Popote ambapo nilikutenda dhambi nikafungulia njia ya mimi kuteseka, ninaomba unihurumie, ninaomba unitakase, ninaomba unihurumie, ninaomba unitakase.
Popote ambapo
Ninajutia matendo yangu ambaye amekuwa ni machukizo mbele zako.
matendo yangu
Ninaomba unihurumie leo, ninaomba unitakase leo.
takase leo.
Amen.
Amen.
Yesu akubariki leo. Ndio, endelea pale.
Mstari wa 15.
Ndio.
Mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako, kwa sababu ya ukubwa ya uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya.
Ndio. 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 Ndio.
Mstari wa 16.
Ndio.
Basi watu wote wakulao wataliwa,
Watu wote wanaokukula wataliwa,
na adui zako wote watakwenda kufungwa,
na adui zako wote watakwenda kufungwa.
kila mmoja wao, na hao waliokuteka nyara watatekwa,
Ndio. Hao waliokuteka nyara watatekwa,
na wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
wote waliokuwinda nitawafanya kuwa mawindo.
Mstari wa 17.
Ndio.
Maana nitakurudishia afya,
Maandiko yanasema maana nitakurudishia afya,
nami nitakuponya jeraha zako,
nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu nimekuita.
asema Bwana, kwa sababu nimekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambayo hapana mtu aukatae.
Ndio. Ndio. Ni Sayuni Ndio.
Mstari wa 18.
Hapo hapo. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe.
Amen.
Sema amina sana na ubarikiwe.
Amen.
Mungu anaposema nitakurudishia afya, maana yake atakuondolea huo ugonjwa unaokutesa. Sijui unaweza ukanielewa eh? Na anaposema atakuponya jeraha, maana yake atakuondolea uharibifu uliosababishwa na ugonjwa unaokutesa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna magonjwa yanakuja katika maisha yako na yanakuja na uharibifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wengine maradhi yakiingia katika maisha yao yanafanya uharibifu ya wao kufilisika katika maisha yao, wengine kufukuzwa kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine kuachishwa kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine kutokueleweka kabisa katika matatizo wanayopitia, kwa sababu hii ni nguvu ya kiroho ambayo inaumiza sana watu kupitia maradhi. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui umenielewa vizuri. Inawezekana umeugua ugonjwa wa moyo muda mrefu na ikasababisha moyo wako kuwa mkubwa na mishipa ya damu ikatanuka. Sasa Mungu anaposema anakuponya jeraha zako, maana yake anaurudisha moyo wako urudi kwenye hali halisi ya kawaida na mishipa irudi kwenye hali ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na kuna wengine wanaumwa na matumbo ya uzazi na hawapati uwezo wa kuzaa tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa Yesu anaposema anakuponya jeraha yako, ina maana anakuponya tumbo lako na anakupa uwezo wa kuzaa tena. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu, chochote ambacho leo kilileta jeraha kwenye maisha yangu, sema leo naponywa jeraha kwa damu ya Yesu. Sema leo naponywa jeraha kwa moto wa Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Yesu atasaidia watu wake leo. Inawezekana umekuwa ukiumwa muda mrefu na umegundulika una uvimbe kwenye mwili wako. Yesu anaenda kukuondolea huo uvimbe leo. Inawezekana kuna aina ya ugonjwa unakusumbua, umekufanya upoteze uwezo wa kuona vizuri. Leo unarudishiwa macho yako vizuri. Sema amina na utabarikiwa. Leo upate kuona tena. Leo upate kuangalia tena. Leo upate nguvu ya macho tena. Sema amina na utabarikiwa. Mungu anaposema anakuponya jeraha, maana yake anarudisha uwezo wako wa kuona.
Inawezekana ugonjwa unaokusumbua unakufanya usiwe na uhuru wa kula chakula. Mungu anapokuponya jeraha zako, maana yake anarudisha uwezo wa kula chakula kama zamani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu kuna maradhi ambayo wako nayo huko, wamepata majeraha, hawatakiwi wale sukari, vyakula vya sukari, hawatakiwi wale vyakula vya chumvi, hawatakiwi wale mboga za majani, hawatakiwi wale wali, hawatakiwi wale ugali, hawatakiwi wale maini, hawatakiwi wale nyama. Sasa Mungu anaposema anakuponya jeraha, ina maana unaponya ule ugonjwa na unarejeshewa uwezo wako wa kula kila aina ya chakula. Naongea na hao watu wapate afya sasa. Naongea watu hao wapate afya sasa. Wapate afya sasa. Wapate afya sasa. Wapate afya sasa. Hayo majeraha yatoke kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa leo. Kuna mtu leo amewakilisha mtu yuko nyumbani kwake. Leo pokea neno hilo. Hayo maradhi yatatoka na majeraha yataponywa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Leo apate uzima na majeraha yatoke kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina ubarikiwe. Ndio, Mungu ana mpango na wewe, mtu wa Mungu. Hebu mfikirie Mungu sana katika maisha yako. Msogeze Mungu karibu sana katika maisha yako. Yeye ndio injinia wa mwili wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unavyonielewa eh? Yeye ndio aliyekudesign ndani ya mwili wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinamshindwa kukifanya katika viungo vya mwili wako ukihitaji aviponye na kuviimarisha. Kinachotakiwa uwe kama yule akida. Bwana Yesu atusaidie sana. Uwe na imani ya kwamba Mungu ana uwezo wa kuniponya na napona kile ninachoumwa na majeraha yangu yote yanaondolewa kwenye maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Lakini unaona katika neno la Mungu haya mateso yanayotuandama, kuna vifungo vya dhambi vinakuwa vimekomaa sana katika maisha yetu. Maandiko yanasema dhambi ikikomaa sana huwa inazaa mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna maradhi ambayo yanaingia katika maisha ya mwanadamu, yanakaa na wewe kwa muda mrefu, lengo lake ni kusababisha mauti. Lengo lake ni kukutengenezea njia ya mauti. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Lakini mpango wa Mungu, usife kabla ya wakati. Inatakiwa ufe wakati wa Mungu ukifika. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna nguvu ya kiroho ya giza inayoshikilia ule ugonjwa ambao uko nao, ili uweze kuendelea kupata majeraha na kupunguziwa vyakula fulani ambavyo vinaweza vikasababisha protini ya mwili, vitamini fulani vya mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unaelewa kabisa katika hali fulani ya vitamini vinavyopungua katika aina ya mwili uko nao na mifupa na mishipa, unaongeza tena tatizo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sasa leo Mungu akusaidie upokee nguvu ya uponyaji. Leo Mungu akusaidie upokee nguvu ya uimara. Anasema nitatia pumzi ndani ya mifupa hii, mishipa hii, nayo itaishi. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina tena na utabarikiwa. Leo Yesu atie pumzi ndani ya mishipa yako. Leo Yesu awekeze pumzi ndani ya mishipa yako. Leo Yesu aweke pumzi ndani ya mishipa yako. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema kila jeraha lolote lililoingizwa na maradhi niliyopatiwa leo, hayo majeraha yanatoka kwa jina la Yesu aliye hai. Sema jeraha, achia mishipa yangu, jeraha achia miguu yangu, jeraha achia viungo vyangu, jeraha achia macho yangu, jeraha achia miguu yangu, jeraha achia vidole vyangu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, ubarikiwe. Leo pokea uponyaji wako, na leo majeraha yatoke, na leo majeraha yaachie maisha yako, na leo majeraha yaachie kipato chako.
Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu wamefilisika kwa sababu ya ugonjwa. Hayo ni majeraha. Sasa Mungu anakuponya na anakurudishia nguvu za kujitafutia tena riziki. Bwana Yesu asaidie sana. Ndio, kuna watu wameumwa na wakapewa mapumziko ya kazi. Bwana Yesu asaidie sana. Sisi tunaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Leo hii huwezi kurudi tena kazini. Leo hii huwezi kufanya zile kazi zako vizuri ambazo ulikuwa unazifanya. Sisi unaweza ukanielewa. Hauna nguvu ya mwili kama ulivyokuwa nayo mwanzo. Umepoteza mwelekeo katika taratibu zako zote za utafutaji kwa sababu ya maradhi ambayo uko nayo. Kuna ugonjwa unaweza ukaingia ndani ya familia na ile familia ikapoteza amani kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Na kuna watu, kuna maradhi ya namna hiyo yalitokea kwenye familia na wakapoteza ndugu zao, wakapoteza wapendwa wao, na toka wamepoteza wale watu hawakuwahi tena kusimama katika level ya uchumi kwenye ile familia. Watoto wakasambaratika, vitu vikasambaratika. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo ninaongea na hao watu, inatakiwa Mungu awaponye majeraha hapa. Mungu anatakiwa awaponye majeraha yao hapa. Sema amina na utabarikiwa. Leo upone kwa damu ya Yesu aliye hai. Haki yako ya msingi iliyopotea kwa sababu ya mauti iliyotokea ndani ya familia, mkaachiwa jeraha, leo Yesu atengeneze njia kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukaelewa. Kwa hiyo leo ni kitu ambacho si kawaida ambacho Mungu anataka akirejeshe katika familia za watu. Mungu anataka azifanye katika mipango ya watu, katika afya za watu. Sio upewe tu afya alafu uendelee kuwa na udhaifu ndani yako. Hapana. Leo Mungu atakupa afya na utakuwa imara katika kila engo ya maisha yako. Kwa damu ya nani? Ya Yesu Kristo aliye hai. Leo natamka kuna watu walikuwa hawawezi kula walivyokuwa wanatakiwa wale. Kwa imani leo na kwa damu ya Yesu aliye hai, kuna njia Mungu atakufungulia. Kuna mamlaka Mungu ataziweka ndani zako. Si unaweza ukanielewa vizuri? Na ndio maana Mungu anasema anawaponya hawa watu na jeraha zao zote. Kwa hiyo leo kuna kitu Mungu amekiandaa kwenye maisha yako. Usijaribu kukata tamaa mahali popote ambapo umekuwa na ugonjwa. Usijaribu kurudi nyuma mahali popote ambapo umekuwa na maradhi. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anarudishaga afya za watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaponyaga watu kwa viwango visivyo vya kawaida. Mkaribie Mungu naye shetani atawakimbia. Kwa hiyo inatakiwa mkaribie Mungu siku zote za maisha yako. Shida watu wanamkaribia Mungu wakiwa na manunguniko mengi sana ndani ya mioyo yao, na wanashindwa kumpa Mungu nafasi ya kufanya jambo katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Unamtafuta Mungu katika hali ya kutia huruma sana katika wakati mgumu unaopitia. Usitie huruma mbele za Mungu katika nyakati ngumu unazopitia. Inatakiwa uwe na imani katika nyakati ngumu unazopitia mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tambua ya kwamba na kufikiria ya kwamba Mungu ndio alikuumba. Mungu ndio anavielewa vizuri viungo vya mwili wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeye yupo hai. Yeye yupo hai. Ayubu kasema katika neno lake, pamoja na majeraha haya yote ninayopitia, lakini ninajua ya kwamba mtetezi wangu yuko hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi leo ninakueleza katika ugonjwa wako, anayekuponya yuko hai, anayekuinua yuko hai, anayekutetea yuko hai, anayekuongoza yuko hai. Sema amina na utabarikiwa. Naye ni nani? Ni Yesu Kristo aliye hai. Jina lenye nguvu, jina lenye uwezo, jina lipitalo majina yote, jina Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo lipokee kwenye maisha yako. Leo lipokee kwenye fahamu zako. Leo lipokee kwenye moyo wako. Leo lipokee kwenye matendo yako. Lazima muone Bwana. Shida iliyoko, unaweza ukalipokea jina la Yesu kwenye moyo, lakini kwenye fahamu alipo. Unalipokea kwenye mafahamu, lakini kwenye matendo alipo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo leo, mtu wa Mungu, tuna shughuli moja Ya Mungu kukuondolea majeraha yaliyotokana na magonjwa ambayo yamekuandama na pia kukuponya ugonjwa ambao umedumu na wewe miaka mingi katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uko tayari Yesu akuponye leo? Uko tayari Yesu akuponye leo? Uko tayari Yesu akuponye leo? Pokea uponyaji kwa jina la Yesu leo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mmoja aseme amina na utabarikiwa. Inua mikono yako juu. Bwana, tunakushukuru kwa neno hili. Naomba Mungu kaonekane. Naomba Mungu kajidhihirishe. Naomba Mungu kabariki. Naomba Mungu katende na kusimamia neno lako hili. Kwa jina lako Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Andaa moyo wako wa uponyaji. Nimesema leo tutaenda kidogo kwa sababu Mungu amesema tukuponye sana leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa eh?